Ebana, Zuchu huko ameweza kuandika ujumbe. Huu ujumbe ni kwa wale wote ma haters ambao wanaomchukia, lakini pia kwa wale ambao wanafanya kazi zao na hawana mahadui, hawasemu vibaya. Of course, nimejaribu kutembelea katika ukurasa wa Instagram wa official Zuchu pale kupitia zile Insta story zake, nikakutana na huu ujumbe ambao Zuchu ameweza kuandika hazi ya Insta story. Zuchu ameandika kwamba if you don't have hater you are not doing it right. Zuchu ameandika hivi, if you don't have hater you are not doing it right. Kwa tafsiri ya Kiswahili katika ujumbe huu wa Zuchu ambao ameweza kuposti hapa, anamaanisha kwamba kama wewe hauna wale wenye chuki, basi wewe haufanyi vitu kwa usahihi. Umeelewa? Kwa tafsiri fulani ya Kiswahili hivi, if you don't have hater you are not doing it right. Of course, hapa Zuchu huenda ana maadui wengi sana, licha ya yeye kuwa anafanya vizuri, licha ya kwamba Zuchu harakati zake anazifanya vizuri sana, lakini lazima ana maadui. Na ni kweli Zuchu ni miongoni mwa watu ama wasanii wa Bongo Flava kwa upande wa wasanii wa kike ambao wana maadui wengi. Na hapa anajaribu kutoa somo kwa wale watu wengine ambao wanafanya mambo yao vizuri tu, lakini hawasemi vibaya, hawana watu wenye chuki wanaomchukia, basi huyo afanye vitu kwa usahihi. Yaani huyo mtu afanye vitu kwa usahihi. Ndio kitu ambacho hapa Zuchu alichokuwa akifikisha ujumbe kwa wanajamii. Yes, lakini pia kwa upande mwingine kwamba ametupa ujumbe huu kwa wale ambao mahaters ambao wanaomchukia kwa sababu yeye anafanya vitu vyake kwa ufasihi na usahihi mkubwa sana. Sasa huu ni ujumbe ambao unapatikana pale kupitia page ya Zuchu mwenyewe official. Ukienda pale katika zile Insta story utaweza kukutana na ujumbe huu ambao Zuchu ameweza kuweka pale kuposti dedicate kwa wale ambao wanafanya kazi kwa usahihi na hawana maadui, lakini pia yeye mwenyewe anafanya vitu kwa usahihi, hapa anaona maadui. Umeona bana? Okay, subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili wa kwanza kupata taarifa zote muhimu na za kiburudani. Mpaka pale baadaye. Bye bye.